Jamani, hivi saizi mume wangu anakula wapi yani? Simuelewi. Chakula cha mchana haji kula. Yaani siku hizi amebadilika. Sijui ni kitu gani. Hebu ngoja nimpigie tuone. Hey, Mungu wangu. Naomba hata apatikane yani.
Namba unayoipigia inatumika kwa sasa.
Muda wote uko busy.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Mimi shida nini?
Eh bwana, mimi nimekumisi. Uko wapi muda huu?
Nakuja sasa hivi, nakuja.
Unakuja? Bwana, basi wai mwenzako, nimekumisi hata kukumbatia. Elewa tena mke wangu huyu bwana, yani tuseme mke wangu bado hajajua unachonipa wewe, nafarijika sana.
Nimefika hapa, nakuja gari.
Haya bwana, ningependa uwai zaidi.
Haya, nimefika tayari.
Jamani, yaani mwanaume kila muda anatumika. Sijui hata anatumika na nani ya. Aise, ni ngondo. Jamani.
Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing.
Nikazime simu labda pengine naweza akapokea.
Jamani, bibi yangu kanipigia simu, anaambia niwahi hapo kwa niwahi. Jamani, kwa nilivyo miss. Hata nikapata kile. Oh jamani, hani. Oh jamani, mpenzi wangu. Oh jamani,
Ah, wow. Sana.
nilivyokumiss wewe jamani.
Nini je? Ah, kwanza nikukumbatia yani. Ah, wow. Eh, mwenzako nimekumisi.
Tuko tafuta sehemu tukae, maana nishachoka kusimama. Si unajua tena bibi wangu.
Tutakaa wife, usijali.
Njoo tukae mpenzi wangu.
Haina shida.
Pumzika basi hapa.
Nini je?
Bibi wangu. Ehe, niambie lakini.
Ah, mambo safi kabisa. Kama hivi nilikuwa nakusubiria na kuitia wewe. Nishakupigia simu. Sema sasa.
Nilikumisi mpenzi wangu. Hii umeenda zawadi gani?
Ah, mpenzi, nimekuandalia zawadi.
Iko wapi?
Unaelewa surprise yako ipo.
Ah, mpenzi wangu naisubiri kwa hamu, ungejua.
Ah.
Kwanza nilikumisi sana. Alafu nasikia ulisafiri, sijui ulienda wapi?
Hamna, situelekea hapo, anasema sijui wapi hapo Katumba, sijui anasema tuenda kufanya kazi moja hivi.
Jamani, bibi wangu pole na kazi zake.
Huyu mwanaume angejua ananitafuta charoni mwenzie. Sina amani. Muda wote anatumika. Haya maisha bwana anataka kunishinda mwenzenu.
Ah, mwenzako nilikumisi.
Kweli?
Hey.
Ehe.
Mm. Wewe bwana ndio unayeniweza kwenye maisha yangu. Yaani mke wangu la hamna kitu.
Kweli?
Kweli.
Kweli kabisa. Basi nichukue hata mimi niwe mke wa pili.
Mimi nakuja kukuchukua wewe. Wewe
Basi mimi nataka tu ule mfukuze.
leo.
Mimi ule simtaki, ndio.
Ah, mke wangu mtarajiwa wewe. Nakupenda sana.
Mimi nataka yule umfukuze aende kwao niweke mimi. Mimi yule mwanamke mwenyewe kwanza mbaya sura.
Usiwaze lakini mpenzi wangu, yote hayo kwa kuwa nakupenda wewe, yote anatafanya kwa sababu yako.
Kweli?
Kweli.
Sawa. Basi unifanyie hivyo mwenzio.
Sikudanganya. Usiwaze. Hapa niende tu kwa mke wangu. Maana muda mwingi nimeshamweka blacklist hapa. Ah, na sasa atakuwa ameshanitafuta huko. Ah, sitamkuta amenuna kweli huko. Ah.
Cheki yule pale mwanaume. Saa hizi ndo anarudi toka alivyoniweka blacklist. Yaani huyu mwanaume jamani. Ukipata wanaume kama hivi.
Sasa hizi mke wangu.
Sijaziandika.
Eh, jamani, mbona nijibu hivyo?
Hivi wewe mwanaume, siku hizi umepewa nini?
Nimepewa na nani mke wangu? Kaa tuingie ndani mke wangu tuyamalize.
Ulikuwa unaongea na nani toka asubuhi? Yaani ulikuwa unaongea na nani? Nipe sababu za msingi.
Mke wangu, watu nje wengi hapo watatushangaa.
Hainihusu, hainihusu.
Tunaomba tuingie ndani mke wangu.
Nilikuwa nakupigia simu, nilikuwa nimekaa hapo nje na watu wananisikia.
Naomba tuingie ndani.
Sitaki, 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 sitaki.
Naomba tuingie ndani mke wangu. Maneno ya watu hapa mke wangu yatajaa, watakuja kutujazia nzi hapa mke wangu.
Hayanihusu. Hivi wewe mwanaume wewe, hizo tabia za siku kabisa.
Hapana mke wangu, nisikilize mimi, usisikilize watu wa nje. Watu wa nje wanaharibu ndoa za ndani mke wangu.
Okay, fine. Ulikuwa unaongea na nani?
Mke wangu, mimi sijaongea na mtu yoyote.
Ila ulikuwa umejisikia tu kuniweka busy au sio?
Asio bize mke wangu. Si unajua mambo ya kazi kazini hizi mke wangu tunavyochafuka chafuka hivi mke wangu. Mimi mwenyewe sijapenda mke wangu.
Okay. Mume wangu wewe. Siku hizi yani sikuelewi kabisa. Kuna shida gani?
Mke wangu nakueleza sijapenda mke wangu kuchelewa kurudi mke wangu.
Afu hizo black vipi?
Mzee, da.
Na mpaka hata sijui nisemaje. Mzee wangu alisema kuwa atanipa hela, lakini leo tumeenda kufanya kazi, hamna hicho tupa mke wangu. Naomba unisikize mke wangu, mimi nakupenda.
Unanikosea sana mme wangu.
Ndio najua nakukosea mke wangu, ila naomba unisikilize, mimi kwa nakupenda mke wangu.
Okay, sawa.
Eh, mke wangu, tuingie ndani basi.
Sawa.
Sawa.
Karibu ndani mme wangu.
Nielewa.
Mbona ile kama bonge ya pisi hivi? Hebu ngoja nijaribu kuita, wenda ikanielewa hivi. Oa, nakuomba mara moja hapa basi.
Mke wa mtu tu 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 sumu kwenye jambo la mtu tu tu.
Vipi lakini?
Safi mzima.
Mzima. Mambo mengine yanasemaje?
Fresh.
Huko ulikuwa umetoka kwa shoga yako?
Eh.
Aisee, mzima lakini?
Mimi mzima.
Wa afya kabisa.
Ni wa afya.
Bwana, kiukweli wewe ni mrembo sana aisee.
Asante.
Ila kuna kitu nitaka nikwambie. Cha kwanza nilikuwa naomba namba yako ya simu kama utojali. Usiwaze bwana, kiukweli mimi nakupenda.
Lakini mimi ni mke wa mtu.
Jamani, kwani mke wa mtu hapendwi lakini? Kiukweli bwana, mimi nakupenda. Sawa, wewe ni mke wa mtu sikatai, lakini kumbuka mke wa mtu anapendwa. Eh? Na mimi nina mali nyingi, kwa utakupa kila kitu unachokitaka.
Kweli?
Kweli, niamini nakwambia.
Lakini mume wangu akijua.
Kiukweli tutahakikisha asijue, yatakuwa ni ya chini chini, si unaelewa lakini.
Okay, sawa.
Naomba basi namba.
Wale walosema utoboi leo wako wapi?
Ah, shukrani.
Ah, sawa.
Kiukweli nakupenda ise.
Okay, sawa.
Basi ni kwa watu wao. Nakupenda sana. Haya, nadhani tutawasiliana eh.
Okay, sawa.
Haya, karibu. Ah, mtoto katike ise. Ila mtoto mkali huyu.
Kwenye jambo la mtu Kambali.
Lazima nipige. Haiwezekani hivi. Oa. Nakuomba mara moja hapa basi.
Mke wa mtu tu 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 sumu kwenye jambo la mtu tu tu.
Vipi lakini?
Safi mzima.
Mzima. Mambo mengine yanasemaje?
Fresh.
Huko ulikuwa umetoka kwa shoga yako?
Eh.
Aisee, mzima lakini?
Mimi mzima.
Wa afya kabisa.
Ni wa afya.
Bwana, kiukweli wewe ni mrembo sana aisee.
Asante.
Ila kuna kitu nitaka nikwambie. Cha kwanza nilikuwa naomba namba yako ya simu kama utojali. Usiwaze bwana, kiukweli mimi nakupenda.
Lakini mimi ni mke wa mtu.
Jamani, kwani mke wa mtu hapendwi lakini? Kiukweli bwana, mimi nakupenda. Sawa, wewe ni mke wa mtu sikatai, lakini kumbuka mke wa mtu anapendwa. Eh? Na mimi nina mali nyingi, kwa utakupa kila kitu unachokitaka.
Kweli?
Kweli, niamini nakwambia.
Lakini mume wangu akijua.
Kiukweli tutahakikisha asijue, yatakuwa ni ya chini chini, si unaelewa lakini.
Okay, sawa.
Naomba basi namba.
Wale walosema utoboi leo wako wapi?
Ah, shukrani.
Ah, sawa.
Kiukweli nakupenda ise.
Okay, sawa.
Basi ni kwa watu wao. Nakupenda sana. Haya, nadhani tutawasiliana eh.
Okay, sawa.
Haya, karibu. Ah, mtoto katike ise. Ila mtoto mkali huyu.
Kwenye jambo la mtu Kambali.
Lazima nipige.